Kwanza kwa umri aliyo naye mke wangu wa miaka 60 na umri niliyo nayo mimi, nimeomba nikiwa kijana, hamjanisikia. Leo umri huu msinitanie. Malaika anamwambia Bwana amesema mkeo atachukua ujauzito. Anamwambia hiyo haiwezekani. Mungu akamwona huyo mpumbavu, kwa sababu Bwana ni lazima alitimize kusudi lake aliyelikusudia hata bila wewe kuhiarika. Hiyo ndio kitu ambacho namsifia Mungu. Anawekana huyu mpumbavu huyu. Sasa ngoja nikufundishe shule. Akafanyaje? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Alifungwa mdomo, akawa bubu. Kwa nini Mungu alimfunga mdomo Zakaria? Ili asipoteze kusudi la Mungu kwa kutokuamini kwake na kutokujua alama ya nyakati na majira ya Bwana. Hii ndio kilichopelekea Zakaria akafungwa mdomo asiongee. Mwisho wake ametoka kufukiza ufumba, wakati mkutano unamsubiri aseme neno, mzee wa watu anaongea kwa mikono. Watu wanamuuliza nini? Sasa anaongea, nafahamu ishara ya bubu, mimi sijui. Walimu waliosomea ishara wanajua hiyo. Mwisho akaenda nyumbani, amekaa kwa kufungwa mdomo asiongee, amekuwa amefanyika bubu kwa miezi 9. Miezi 9 ilipotimia, baba wa watu anafunguliwa mdomo, na kilichofungua mdomo ni mwanamke amekuwa mjamzito, na mwanamke ametimia miezi 9. Yohana anazaliwa, katoto kanalia kachanga, watu wanasema tumempata mtoto, tutampa jina la nani? Mzee yuko eneo lake anapelekewa habari kwamba mama amejipata mtoto. Mzee anaandika jina, ataitwa nani? Anaandika jina, ataitwa Yohana. Wakati hajamalizia kuandika jina, sio ishara ya kuandika kwa kalamu sasa na kwa mdomo inafunguliwa, ataitwa Yohana. Pigie Yesu makofi. Kwa nini alifungwa mdomo? Kutokujua nyakati za Bwana, majira ya Bwana. Na wengi wanaweza kuwa wamepoteza neema yao, wamepoteza baraka zao, wamepoteza majawabu yao, kisha kutokujua wakati na majira ya Bwana. Mungu wetu hufanya kazi kwa majira na hutimiza ahadi zake kwa majira na kwa wakati ambaye amekusudia kufanya jambo lake. Kwani lazima kanisa lifahamu hilo, lazima ufahamu hilo. Nimesema tusome kitabu cha Mhubiri 3:1.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amina. Mstari wa kwanza tu. Kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Huyo mzee anakumbusha watu wa Mungu kwamba kila jambo lina wakati wake na lina majira yake. Maana Mungu hufanya kazi kwa majira na kwa wakati wake. Na unapokosea hiyo, basi utakuwa umepoteza haki zako za msingi. Kuna nyakati zilizopangwa. Tuangalie Zaburi 102:13. Mungu hufanya kazi kwa nyakati na kwa majira. Hata katika ibada kama hiyo, utashangaa sana, ni wakati wa Bwana kufanya jambo, lakini wengine wanashangaa. Wale ambayo Mungu amewapa neema ya kufahamu ni wakati gani, utakuta wanajaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wanapokea vipawa, wanainuliwa, wanasikia kubarikiwa na wanasonga mbele. Zaburi.
Wewe mwenyewe utasimamia na kuirehemu Sayuni.
Wewe mwenyewe utaisimamia na kurehemu Sayuni.
Kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, na Majira yaliyoamriwa yamewadia.
Kwa maana ndio wakati ambao umefikia na majira yaliyokusudia imefanyaje jamani? Yamewadia. Mungu wetu huwa anafanya jambo kwa wakati. Kuna nyakati ambazo Mungu huzipanga kufanya jambo, hata kusema na watu. Mungu aseme na watu kila wakati. Sio mwanadamu huyu. Kuna wakati Mungu anasema na watu, kuna wakati Mungu ananyamaza. Kuna saa na majira iliyopangwa na Mungu amekusudia majira haya na wakati huu nitazungumza na watu hawa. Na lazima ufahamu kwamba kama ni wakati wa Bwana uliopangwa na uliokusudiwa, na wewe ukawa tayari kwa wakati huo, unapokea kila ambacho Mungu amekusudia kufanya kwa maisha yako. Kama ni uponyaji, unapokea uponyaji. Kama ni miujiza yako, unapokea miujiza. Kama ni mahitaji uliyosubiri kwa muda mrefu, unapokea majawabu ya mahitaji yako ambayo umesubiri kwa muda mrefu. Maana Mungu hushughulika kwa wakati na kwa majira yake. Isaya 43:18.
43:18 na 19.
Ndiyo.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amina. Mungu alikuwa anazungumza wakati na majira anayekwenda kufanya jambo la neema ya wokovu. Mito inayotajwa hapa ambayo Isaya anazungumza, alikuwa anatoa unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo jipya. Na ilipotimia wakati Yesu amezaliwa na Yesu amekuwa na Yesu amefanya kazi na Yesu amepaa mbinguni, na sasa tunamsubiri majira ya kurudi kwake kutupeleka mbinguni kwake. Huyo alikuwa anatabiri habari ya ufalme na wokovu ujao, na kwa majira yale ilipotimia, Bwana amefanya vile vile. Kuna jambo ambayo nataka nizungumzie. Yesu katika Luka 19 kuna jambo ambalo nataka nizungumzie na majira gani ambayo yanatakiwa mtu wa Mungu kufahamu. Kuna vitu ya kujifunza katika hilo. 19 Luka 41 mpaka 46.
Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ndiyo.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma ikuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la.
Pale nimeandika hasara ya kutokujua wakati. Hapa ni Yesu mwenyewe anaenda Yerusalemu. Soma kitabu hicho, Yesu anakwenda Yerusalemu. Na ndio wakati umekaribia sasa, Yesu anakwenda, ni wiki ya mwisho kabisa ambaye Yesu anakwenda kutimiza agano la kibibilia, agano la wokovu, na anakwenda kukamatwa na anakwenda kuteswa. Ndiyo majira ya Pasaka ilikaribia. Yesu anaingia mji wa Yerusalemu, na kitu kilichofanyika ambacho kila binadamu alishangaa. Alipofika mji ule, jambo la kwanza alilia machozi. Watu walikuwa na tafsiri nyingi, ameulilia mji, amelilia sijui nini. Watu hawakupata majawabu. Na bahati mbaya sana unabii huu ukachukuliwa kama Sehemu ya ushahidi wa Yesu Kristo kushtakiwa au kupatiwa hatia kwa kile ambacho amesema kwamba hapa hapatabaki jiwe, hapatasalia chochote. Yesu alipofika mji ule aliona kwa jicho la kiroho, na alichokiona Yesu alienda mbali zaidi. Aliona watu wake, hakuna anayefahamu majira, hakuna anayefahamu wakati. Wameishi katika ukawaida na mazoea yao ya kawaida kabisa, maisha ambayo ni ya kibinadamu ya kawaida, na hawajui kinachokwenda kutokea mbele yao. Yesu anaulilia mji wa Yerusalemu kwa jicho la ndani, Roho Mtakatifu akionyesha madhara inayokwenda kutokea katika mji ule. Anaona maadui wanayekwenda kuzingira mji ule, anaona maadui waliojipanga tayari kuangamiza watu wa Yerusalemu kwa sababu ya kukosa kujua majira na wakati wa Bwana. Na hakusita kusema, anaambia ole wako ungewajua maadui ambayo wamejiandaa kukuzingira, ungejua majira kwamba hapatasalia jiwe wala binadamu. Na ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo utakuta pale umeandikwa ole wa nini? Ole wa wanawake wanyonyeshao na wenye mimba. Ukienda sana utapata kwenye Injili ya Mathayo pale pale ukuta kuomba kwenu kusio wakati wa Sabato au wakati wa baridi. Yesu alikuwa anazungumzia si kufahamu nyakati na majira ya Bwana, na alikuwa anawapa watu kujiandaa, anawapa tahadhari kwamba ni vizuri kuomba kwenu iwe ni kwa wakati wote, ili Mungu awaonyeshe kinachokuja mbele yenu, ili Mungu aonyeshe maadui wanayowatafuta, ili Mungu aonyeshe hatari inayokwenda kukabiliana na wewe, na ukiona wale maadui unajipanga namna ya kupigana nao. Maana yake ni hiyo. Usiombe wakati wa ibada, usiombe wakati wa baridi. Wakati wa baridi ni wakati gani? Wakati wa matatizo, wakati wa kujaribiwa kwako, wakati jaribu limekusonga, wakati magonjwa yanakusonga, wakati matatizo yanakusonga katika ndoa yako, wakati mambo yanainuka katika maisha yako, hiyo ndio wakati wa kuomba na kufunga na kulia. Umechelewa, umechelewa, umechelewa. Yesu anaona mji ule kwa kumkosea Mungu na kukosekana mwenye kujua wakati na kukosekana mwenye kujua majira, ambaye angewahabarisha wenzake wajiandae, analia kwa machozi. Anachokililia ni hatari aliyokiona inawajia mji wa Yerusalemu, na haijakwepa. Baada ya muda mchache mji wa Yerusalemu ulizingirwa na maadui kutoka Babeli. Mji ukazingirwa, watu wakazuiliwa, hakuna kutoka, hakuna kuingia, hakuna kununua, hakuna. Ukienda sana utapata kwenye Injili ya Mathayo pale pale ukuta kuomba kwenu kusio wakati kwa muda wa kutosha. Kipindi hicho vinasema kwamba watu walikufa kwa njaa, na wengine walianza kuwachinja watoto wao na kuwala nyama kwa sababu ya njaa. Watu walianguka maelfu na waliangamizwa, na baada ya watu kufa, kila kitu kilichoko huko, hekalu, nyumba, kila kitu kiliteketezwa.
Mji ulifyekwa.